Bana, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka jana huo 2024, Haji Manara pamoja na Zaiylissa rasmi kabisa walikuwa mtu na mke wake, mtu na mume wake. Hiyo ilikuwa ni ndoa ya Haji Manara, na hiyo ilikuwa ni baada ya Haji Manara kuachana na wapenzi wawili. Wa kwanza alikuwa Rushaina na mwingine alikuwa anaitwa Ruby binti Salum. Hivyo baada ya hapo Haji Manara kukaa muda mrefu, moja kwa moja akaamua kumvuta Zaiylissa kwa njia ya ndoa, na hadi sasa hivi Zaiylissa pamoja na Haji Manara ni mtu na mke wake. Sasa bana, kuna story mbalimbali ambazo tumesikia mwaka huu hapa 2025 mwanzoni kwamba Haji Manara pamoja na Zaiylissa sasa hivi hali yao si shwari sana, huwa wanapatana, wanagombana, wanapatana, wanagombana, na hadi sasa hivi tunavyoongea, kwa bahati nzuri Zaiylissa pamoja na Haji Manara wamerudiana, lakini inasemekana kwamba wamerudiana kwa masharti kadhaa, kwamba Zaiylissa licha ya kufunga ndoa mwaka jana na hadi sasa hivi ni kama mwaka mmoja tayari umepita, inasemekana kwamba Zaiylissa bado anahitaji kufanyiwa harusi, kufanyiwa sherehe kubwa kabisa baada ya ndoa. Na hiyo yote inasemekana kwamba Zaiylissa anatamania marafiki zake jinsi ambavyo wanafanya harusi kubwa kabisa zinapendeza, na yeye siku moja anatamani sana kufanyiwa harusi kubwa kama vile ilivyokuwa kwa Hamisa Mobetto na wanawake wengine wa Haji Manara ambao amefunga nao ndoa, lakini pia baadaye wakafanya harusi na sherehe kubwa kabisa. Hivyo sasa hivi Zaiylissa anahitaji na anadai harusi, sherehe ya ndoa hiyo. Sasa baada ya mwaka mmoja sasa hivi nani Zaiylissa anasema hapana, itabidi na mimi nifunge harusi kubwa kabisa, nifanye sherehe na mambo yapendeze. Unakumbuka inasemekana kwamba yote hiyo ni baada ya Hamisa Mobetto kuona kwamba alifunga ndoa kwanza na baadaye akafanyiwa sherehe ya harusi, na ilikuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana. Ukiangalia jinsi ya hizo comments mbalimbali ambazo zilipatikana siku ile, watu wengi walisema Zaiylissa amependeza kama bi harusi hipo Tanzania, wakasema kwamba hatupatii picha kwenye harusi yako wewe Zaiylissa, utatokaje? Hivyo baada ya hapo Zaiylissa akawa na ile hamu sasa na shauku kubwa kabisa ya kufanyiwa sherehe pia ya harusi, na ndiyo ikawa chanzo kikubwa sana cha ugomvi wa Haji Manara pamoja na Zaiylissa. Sasa bana, leo hii Zaiylissa ametupostia hii hapa comment na anasema kwamba Haji Manara fanya juu chini kwa sababu marafiki zangu wanahitaji kuona harusi yangu. Hivyo leo hii Zaiylissa anaomba harusi, anaomba Haji Manara afanye juu chini baada ya mfungo wafanye harusi kubwa sana kama vile ilivyokuwa ya Hamisa Mobetto, na hapo moyo wa Zaiylissa utatulia hatimaye. Bana, hapo chini niambie komenti yako kuhusiana na hitaji hili hapa la Zaiylissa. Unahisi ni jambo la muhimu sana au unahisi Haji Manara apotezee tu kwa sababu tayari wamefunga ndoa na hakutokuwa na umuhimu wa Zaiylissa pamoja na Haji Manara kufanya sherehe ya harusi mwaka mmoja baada ya ndoa? Bana, mimi na yeye tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.